Oh, nyumbani kwa Bwana.
Kuna ushindi
Oh, nyumbani kwa Bwana. Oh, nyumbani kwa Bwana.
uzima, atwende twende, vijana twende, mama twende, atwende,
Oh, nyumbani kwa Bwana. Oh, nyumbani kwa Bwana. Oh, nyumbani kwa Bwana. Oh, nyumbani kwa Bwana. Oh, nyumbani kwa Bwana.
atwende.
Oh, nyumbani kwa Bwana.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Tulia nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Unaweza ukakaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaendelea na habari za Roho Mtakatifu katika maisha yako. Anapojaa, maisha ni rahisi. Haleluya. Mwambie mwenzako maisha ni simple. Maana yake maisha ni rahisi ukiwa na Roho Mtakatifu. Lakini ukijisumbua, nakwambia utasota sana kwenye hii dunia. Leo nakwenda kusema na wewe habari ya Roho Mtakatifu kama mfariji. Haleluya. Ukisikia watu wanasema tunaenda kumfariji mwenzetu, ni kwamba ameshinda kombe fulani, au tunaenda kumfariji mwenzetu, ni kwamba alikuwa anapita kwenye hali nzuri sana. Tutasema hujui Kiswahili. Unapoenda kumfariji, amekutana na alivyokutana navyo. Sasa yupo mfariji. Bwana asifiwe. Acha kulia, hakuna hata mtu mmoja aliyenitembelea, hakuna mtu anayenitia moyo. Wenzako yuko mfariji. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mimi sijui umekutana na majanga kiasi gani. Kama ulisubiri nikwambie pole, utachelewa sana. Yuko mfariji ambaye amekuja kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Yuko mfariji Bwana, acha kulia. Yuko mfariji. Oh, haleluya. Na faraja zake ni zaidi ya faraja za wanadamu. Wanadamu wanaweza kukufariji, ndio unaongeza machozi na machungu zaidi. Wengine wanasema mpaka maneno yanakuumiza sana. Kama unasubiri faraja za wanadamu, kamuulize Ayubu. Walikuja akina Ntemani, wanasema tukamfariji ndugu yetu Ayubu. Kwa kweli mahali anapopita ni pagumu sana. Kilichowakuta ile kumwangalia wakasema, hata stori tulizosimuliwa ni cha mtoto kwa hali aliyo nayo. Siku 7 wamebaki na shangaa, ni wewe, ni wewe uliyekuwa unatamba hapa mjini, ni wewe, ni wewe. Ona sura jinsi ulivyoumizwa, ni wewe. Tupo katika nyakati ambazo ni ngumu mno. Pasipo kumpata huyu mfariji utateseka sana, utashindwa kufanya kusudi la Mungu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kama mfariji wetu. Umeomba vibaya, Mungu niinulie watu, niinulie watu. Mwambie Mungu nakuhitaji, unifariji. Nyoke kabisa, Roho Mtakatifu, wewe ndio faraja yangu. Nakwambia ana faraja ambayo hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukupa hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine wanasubiri faraja kutoka kwa waume zao, hakuna. Wengine wanategemea mke wangu atanifariji, baada ya kuambiwa pole, ndio umeleta nini leo? Anasubiri kufarijiwa, hakuna faraja huko. Unategemea kikundi, wana kikundi wenzako, sijui si mna vikundi vingi, vipo vya kufa na kuzikana, utazikwa sana, vipo vya harusi, vipo vya nini. Utashangaa hapana faraja huko kote ambayo itatosheleza maisha yako. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yohana 14 mstari wa 16. Tupo nyakati za hatari sana. Wengi wamekata tamaa kwa sababu ya vitu ambavyo walitarajia vingekuwa faraja kwao. Wengine walifikiri katoto aliko kapata ndio katakuwa faraja, kamekuwa pasua kichwa. Na ulifikiri utapata faraja mahali fulani, labda ukipata mkopo wa shilingi kadhaa basi itakufariji sana. Ndugu yangu, unajikuta hakuna faraja kote huko. Yohana 14:16 anasema, nami nitamwomba Baba. Haleluya.
Naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiruka ukasoma ule mstari wa 26, anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamleta kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Bwana asifiwe. Ili neno limetumika msaidizi, maana yake ni mtu wa kukufariji, mtu wa kukutia moyo. Bwana asifiwe. Si mtu akioa anasema amepata msaidizi. Ni Kiswahili tu. Mwingine hapa akiona msaidizi anafikiri ni labda ni house girl. Msaidizi mwingine ina maana kubwa sana alipokuwa anaisema Yesu. Mtu ambaye atakutia moyo, mtu ambaye atakushika mkono katika changamoto mbalimbali unaye. Acha kuwaza sana kwamba angekuwepo fulani, kama na mimi ningekuwa na kazi yangu nzuri, kama na mimi ningekuwa na hiki, kama na mimi ningekuwa na elimu. Yaani kila mtu yuko mahali anajiona amepungukiwa, anahitaji kitu cha kumsupport. Sasa usihangaike na hicho kitu, yuko Roho Mtakatifu. Yeye atakushika mkono popote. Hata kama huna ndugu yako Ikulu, na kwambia Roho Mtakatifu anapenya kula. Kama hakuna ndugu yako kwenye ofisi fulani, Roho Mtakatifu yupo. Anaujua huu mji wa Arusha vizuri sana. Anajua hata kule uliko, mahali popote ambapo unahitaji refa, na kwambia Roho Mtakatifu ni refa namba moja. Atakupitisha mahali ambapo kila mtu atasema ulifika fikaje hapa? Una ndugu yako? Sema ndio, ndugu yangu alitangulia, anaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Haleluya! Natakiwa tumtukuze Mungu kama jinsi alivyo. Unajua tumekuwa na mawazo mazito mengi, kama ungekuwa fulani, kama angekuwa fulani, wakati Yesu anawaambia jamani, siwaachi yatima, nawaachia msaidizi mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya msaidizi mwingine, kwa ajili ya huyo mfariji. Haleluya. Akae nanyi hata milele. Haleluya. Ukisoma Wakorinto wa pili mlango wa kwanza mstari wa 4. Wakorinto wa pili mlango wa kwanza mstari wa 4. Haleluya. Haya maneno hayafundishwi sana. Watu wamekuwa wakijipambania wenyewe wenyewe wakati yupo. Haleluya. Anasema, tuanzie mstari wa 3. Na ahimidiwe. Wakorinto wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. Haleluya. Atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Mimi nakwambia huwezi kumfariji mtu mwingine kama Mungu hajakufariji wewe kwanza. Bwana asifiwe. Nilipofiwa na mtoto wangu, mtumishi mmoja wa Mungu akasema, wewe kuna mafuta umeongezewa. Nikasema, mafuta gani ambayo nimeongezewa wakati nimepita mahali pa chungu namna hii? Akasema, unapopita kwenye jaribu kuna mafuta ambayo Mungu anakupa. Ukienda kwa mtu yeyote mwenye mateso utamfariji na atafarijika, kwa sababu tayari umepita kwenye hiyo changamoto. Kuna mambo magumu tunapita ili kwa ajili ya watu wengine. Kuna shida zingine tunazipitia, Mungu anasema maksudi. Nilipokuwa napita kwenye changamoto za madeni, Mungu aliniambia nimekupitisha makusudi. Kuna wengi wanateseka, sasa nataka ujue jinsi ya kuwafariji. Na ili Yesu atukomboe, ilibidi aishi maisha yetu.
Ndio maana anasema ni kuhani ambaye anajua masikitiko, anajua mateso. Popote unapopita, kama ni kudharauliwa, haujadharauliwa kama Yesu. Kama ni kutukanwa, bado. Kama ni kusalitiwa, na kuambia mwenzako yule besti wa karibu ndiye alimsaliti. Kwa hiyo anaweza akakusaidia, anaweza akasikiliza maombi yako, anaweza akasikiliza hilo teso unalopitia. Hiyo kazi inafanywa na Roho Mtakatifu. Anasema atufarijie katika dhiki zetu zote. Kuna mapito unayapita, alafu yuko mfariji anakufariji. Ndugu, ukisimama ukienda kuwafariji watu wengine, kwa sababu wewe unajua alivyokufariji. Wakati ulipokuwa unajililia peke yako chumbani, hakuna anayepiga hodi wa kuja kukutia moyo, lakini ulishangaa amekuja mtu wa ajabu akakutia moyo, unasonga mbele mpaka leo. Kuna watu wanakusubiri na wewe utawatia moyo, kwa sababu yuko mfariji anayekufariji saa hii. Tunamhitaji katika maisha haya tulio nayo, tunamhitaji kwa namna ya pekee sana. Bwana asifiwe. Anasema na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Mungu anakufariji ili na wewe uje uwafariji wengine, kuwa sababu ya faraja kwa wengine. Mimi sijui unapita kwenye dhiki gani, kwenye dhiki ya kusalilishwa, kwenye dhiki ya kuonewa, kwenye dhiki ya kukatishwa tamaa. Nasema yuko mfariji, yuko mfariji. Haleluya. Tukisoma hiyo ya Korinto wa pili 15 mstari wa 26 na 27. Haleluya. Yes. Wakorinto tutaendelea baadaye. Tunachojua ni mfariji. Hebu simama kwa miguu yako. Yupo mfariji, Roho Takatifu, Ndiyo Takatifu, ndiye saidizi, yupo mfariji, yupo mfariji. Oh. Twende mbele za Bwana. Cha msingi unajua yupo. Nataka leo akufariji kwenye hiyo shida unayopitia. Mwambie Bwana, nimekata tamaa, nahitaji faraja yako. Hapa nahitaji faraja yako. Nikapokosa. Mfariji huwa analeta na majibu. Ulikuwa wanapokuja kukufariji wataleta na kasukari, wengine watatoa na pesa, wengine watakutia moyo kwa namna moja ama nyingine. Mfariji mwingine yupo kwa ajili yako. Sijui unapita kwenye dhiki gani. Dhiki yoyote unayoipitia, mwambie Bwana, nahitaji faraja zako. Roho Mtakatifu, nahitaji unifariji. Nikamoko sekete nizama. Wengine wanatia moyo tu, lakini faraja ya kweli inayofanya urudi kwenye nafasi yako, uanze kusimama tena kwenye huduma ulioitiwa, uanze kusimama tena kufanya yale mambo yako ya kwanza. Unahitaji faraja ya Roho Mtakatifu. Watu wamekata tamaa, walisemwa vibaya, wameacha na huduma, walikutana na mambo magumu, wakaacha hizo biashara. Nasema wengine wameacha na kazi kwa sababu wameumizwa. Lakini leo naachilia faraja ya Roho Mtakatifu kwako. Naachilia faraja ya Roho Mtakatifu kwako. Naachilia faraja ya Roho Mtakatifu kwako. Farijika mikanakapu edenemesita tatana makatata Rimondoroboko pokosakatatana mandoro shimondorobosa. Kuna jambo Mungu atafanya likufariji moyo wako. Kuna jambo Mungu atafanya likusahaulishe huzuni ulizo nazo. Kuna jambo Mungu atafanya likufute machozi uliolia miaka yote. Kuna jambo Mungu atafanya. Hiyo ndio faraja ya Roho Mtakatifu. Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Faraja ya Roho Mtakatifu pekee. Unahitaji faraja ya Roho Mtakatifu pekee. Huyo ndio mfariji wa kweli. Akifuta machozi anakausha kabisa, hukumbuki tena. Romo neres rimondorobosakapota. Wanadamu wana mipaka ya kukufariji. Yuko mfariji wa kweli. Nasema yuko mfariji wa kweli. Mwambie Mungu, nahitaji faraja. Roho Mtakatifu, nahitaji faraja. Nahitaji faraja. Nahitaji faraja zako Bwana. Nahitaji faraja zako Bwana. Nimeumizwa sana. Nimekutana na dhiki nyingi. Hika moko sekete ni zamani. Usitafakari shida ulizopitia. Hitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Ripoko sakatanamana. Kama mtoto kifuani mwa mama yake, ndivyo Mungu anavyotufariji. Oh, limondorobosata. Umelia sana meseketenemendorobo. Kuna faraja inakuja kwenye maisha ya mtu. Kuna faraja inakuja kwenye maisha ya mtu. Utayasahau mateso yako, utasahau hicho kilio, utasahau. Mwangalie Roho Mtakatifu, kuna jambo anataka kufanya kwenye maisha yako. Farijika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachia hiyo nguvu ya faraja. Mungu atufarijie katika dhiki zetu. Mungu anayefariji katika mateso tunayopitia. Mungu ni mfariji. Hiyo ni sifa nyingine ya Roho Mtakatifu. Rimondoroboko sakata lomondoroboko tenikata, our comforter, au msaidizi mwingine anayeweza kukuinua popote pale ulipokwama, anayeweza kukutoa katika changamoto yoyote iliyokupata. Rimondorobosokolobos shenelemenderobosakatanamas. Baba, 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 wafariji watoto wao. Wengi wamekata tamaa. Nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Upendo wa wengi utapoa. Unahitaji faraja, urudi kwenye nafasi yako. Wengi wamekata tamaa kwa sababu ya dhiki walizokutana nazo. Kazi ya Roho Mtakatifu ni hiyo, kukufariji, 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 kukufariji. Rimondorobosakatata. Nahitaji faraja yako, nahitaji faraja yako, nahitaji faraja yako, ili niinuke tena, ili nitiwe nguvu tena. Nahitaji faraja yako tu Bwana, nahitaji faraja yako tu. Kuna vitu Mungu atakufanyia vitakufuta machozi. Rimondorobosokotanamana. Faraja ya Hana ilikuwa ni mtoto, weza kukurejeshea. Faraja yako ni nini? Nini cha kukufariji? Mruhusu Roho Mtakatifu. Nikamoko sokoto nobokotototo ramandorobokote nikamoko sokoto ripo sondoroboko sondorobokototo. Asante Bwana mabwana, asante mfariji wa kweli, asante Mungu mwenye nguvu, umekusudia kuwafariji watoto wako. Nikamoko sokopoko rimonderobosokoto yenderoboseketenisopotototo rimonderobokotototo yenderemetonomokosakatadada. Nasikia faraja za Bwana zinaachiliwa. Nasikia faraja za Bwana zinaachiliwa. Usilie tena, usilie tena. Hii ni sauti ya Mungu kwa ajili yako. Nasema usilie tena, usilie tena.
Usilie tena. Tumeingia mwezi wa August. Ujumbe hutalia tena. Yuko mfariji na utamwona live ndani ya mwezi huu. Yuko mfariji, yuko mfariji, yuko mfariji, yuko mfariji. Ripoko sakata ndelemendero sakata shelemendero bokota namani. Faraja amezaliwa leo. Nino mokopokoseke shelemendero bokotenezi. Aliyeinama, aliyehuzunika, faraja zimekuja. Yupo mfariji, Roho Takatifu ndiye saidizi. Yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi za habari humu duniani. Yupo mfariji. Kuna changamoto nyingi katika kueneza habari humu duniani. Usifikiri habari njema itapokelewa kwa shangwe na vigeregere. Itapokelewa kwa mawe na maneno makali. Lakini yupo mfariji, na kuhakikishia yuko mfariji. Sante Bwana wa mabwana, sante Alfa na Omega kwa ajili ya huu muda mchache uliotupa katika hii asubuhi yenye utukufu. Mungu mwaminifu, ninaomba ukamfariji kila mmoja, maana umesema Mungu wa faraja yote atufarijie. Ni wewe peke yako Bwana. Kamfariji mama yule, kamfariji baba yule, kamfariji yule mtoto, kijana yule, wafariji wote wanaolia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki na haya matoleo kwa utukufu wako, kila anayekutolea kwa ajili ya huduma hii. Mungu endelea kumfunika na utukufu wako, aende kwenye kusudi ulilomuitia katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu kwa matoleo.